Mtazamaji wangu, ni asubuhi njema, asubuhi ambayo ninakuulizia tu ukaweze kukaribia ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi chako ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka, ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu Sister Dorcas Kinyili kutoka kanisa la ABC Muvuti ataweza kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka zake Mwenyezi Mungu ili tukaweze kuanza siku tukiwa tumebarikiwa, Mwenyezi Mungu akiwa pamoja nasi na nasi tukiwa tunafurahia, maana tumeweza kuongezewa matumaini katika maisha yetu ambayo huwa tunakaa katika uso wa dunia. Basi karibia tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji wangu, na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Naomba tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja asubuhi ya leo. Naomba tukasome kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ni huo wa 23, mstari ni wa 50 hadi huo wa 55. Na tukapate kuomba. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, uketie katika kiti chako cha enzi mahala pako pa sifa, nasema ni asante kwa hii nafasi. Asante kwa neno lako. Nitumie kama chombo ninene mapenzi yako sawia, ninene neno lako sawia na mapenzi yako. Tukibarikiwa sisi wote kwa pamoja, tuwe na jambo la kusema ni asante. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina. Mara tena neno la Mwenyezi Mungu kutoka hicho kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ni wa 23, mstari ni huo wa 50 hadi huo wa 55. Naomba tukasome neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala kukubali shauri na tendo lao. Naye ni mtu wa Arimathea, mji mmoja wa Wayahudi. Tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato, akataka kupewa mwili wa Yesu. Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na sabato ikaanza kuingia. Na wale wanawake waliokuja naye kutoka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Bwana asifiwe. Ili ni neno la Mwenyezi Mungu pale ambapo tunaona hii ni baada ya Yesu Kristu kuteswa na kusurubiwa pale msalabani. Alipokuwa pale msalabani, wakati umefika uhai ukamtoka. Wakati uhai ulimtoka, neno la tuhakikishia kunaye mtu mmoja ambaye ni Yusufu aliyesimama katika mwanya, ndiposa akapate kuchukua mwili wa Yesu Kristu na kuhifadhi ama kuweka kaburini. Naomba tuangazie kuhusu Yusufu wa Arimathea, jinsi alivyosimama katika mwanya. Mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, wewe humo tayari kusimama katika mwanya? Yusufu Arimathea alisimama katika mwanya kutetea mwili wa Yesu Kristu na kuomba nafasi kwa Pilato ndiposa akapate kuupumzisha. Asubuhi ya leo naomba tuangazie kwa pamoja sisi kama Wakristu na jinsi Yesu Kristu ameteswa akasulubiwa kwa ajili ya mimi na wewe. Tutasimama katika mwanya kutetea huyu Yesu Kristu.
Tutasimama katika mwanya kutetea wokovu. Yusufu Arimathea amesimama katika mwanya na kuhifadhi mwili wa Yesu Kristu mahala ambapo ni pazuri, kwa maana neno lasema hapakuwa pamelazwa yoyote yule. Kwa hivyo kuna kujitolea na kugharimu katika safari ya wokovu. Mpendwa mtazamaji wangu asubuhi ya leo, iwapo umo katika hii safari ya wokovu, hii safari ya kungojea Yesu Kristu, kwa maana neno limesema mtu mwema mwenye haki, wala kukubaliana wala hakulikubali shauri na tendo lao, naye ni mtu wa Arimathea, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu. Hilo ndilo neno. Alitenda haya kwa sababu aliutazamia ufalme wa Mungu. Asubuhi ya leo naomba nikanene na yeyote yule ambaye anautazamia ufalme wa Mungu, ambaye anajua Yesu Kristu ameteswa akafa pale msalabani kwa sababu ya sisi, akapate kutupatanisha tena na Mungu, na zaidi ya yote tukapate kuhesabika wana katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo iwapo tunapenda kuhesabika wana katika ufalme wa Mungu, lazima tugharamike katika hii safari ya wokovu. Itatubidi tujikaze, that is, we safeguard our salvation. Itatubidi tutumike. Yusufu ametumika. Tutatumika vipi kama Wakristo? Tutatumika aje kama watu wa Mungu? Tutatumika eneo zipi kama watu wa Mungu? Tutatumika kanisani, tutatumika vijijini, tutatumika mahali popote pale ambapo tutatenda mambo ambayo yanapendeza machoni pa Mwenyezi Mungu. Katika hii safari ya mbinguni ama katika hii safari ya kungojea Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji wangu, itakubidi ujikaze na ujitolee, utoe mali yako, utoe mwili wako na chochote kile ambacho unacho kwa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Ndiposa Yesu Kristo akija upate kuhesabika mwana katika ufalme wake. Yusufu amechukua majukumu. Itakubidi uchukue majukumu, mpendwa mtazamaji. Jukumu lolote lile la kusaidia mtoto yatima, mtoto maskini, familia maskini, uchukue jukumu. Yusufu Arimathea amechukua majukumu ya kuchukua mwili wa Yesu Kristu na kulaza mahali pema. Je, unachukua majukumu? Unawajibika kwa sababu ya mwenzako? Unawajibika kwa sababu ya jambo ambalo laweza haribika? Unawajibika, unapata hilo jambo umelitekeleza vyema. Unawajibika, unapata hilo jambo unalitekeleza. Hasa yeyote ambaye atakuja na kulitazama anasema hakika umelitenda vyema. Unachukua majukumu kama Yusufu Arimathea. Mpendwa mtazamaji wangu asubuhi ya leo, tuwe watu wa kuwajibika, wa kuchukua majukumu kama Yusufu na kusimama katika mwanya, tukijua kana kwamba katika haya maisha ya humu duniani tunayo maisha ambayo tutaishi milele na milele. Kwa hivyo tuzidi kujiandaa kumngojea Yesu Kristo. Andaa moyo wako na nafsi yako kwa maana yu karibu. Bwana akubariki sana asubuhi ya leo, na akuonee neema na akuwezeshe shughuli zote za siku uendapo kuzianza. Naomba Roho Mtakatifu akakutangulie, Roho Mtakatifu akakufunulie, na zaidi ya yote ukapate neema machoni pa Mwenyezi Mungu. Wacha Bwana akakubariki na abariki neno lake. Amina. Mtakatifu Mungu wetu uishiye milele na kutawala, asante kwa neema na fadhili zako. Asante kwa sauti yako. Naomba Baba ukalifuatilie neno lako, na zaidi ya yote ukatuwezeshe, ukatupe kutenda sawia na mapenzi yako. Bariki mpendwa mtazamaji, muinue na muonee neema machoni pako. Shughuli zote za siku aendapo kuzianza, na muweka mikononi mwako, ndipo wewe Baba ukamfikie. Fikia kila nafsi ambayo imesikia sauti yako, na yeyote yule Baba wa mbinguni anahitaji msaada wako wa karibu. Naomba we Baba ukamfikie na ukamuinue kiroho. Asante kwa maana umesikia na una budi kutenda sawasawa na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina.
Mtazamaji, tumeweza kujua ya kwamba kuna haja ya kuwajibika vizuri. Ukiamua kufanya jambo, fanya ikiwa sawa, jitolee kabisa ili ukaweze kuwajibika vizuri, naye Mwenyezi Mungu akaweze kukubariki. Basi kufikia hapo, ninakutakia siku njema. Mungu akaweze kukutangulia, Mungu akaweze kuwa pamoja nawe, na tuendelee tu na kuomba Mwenyezi Mungu ili akaweze kuendelea na kutuongezea na kutubariki na mvua ile ambayo ninaamini ya kwamba baraka zake tutaweza kuzipata na tutaweza kuendelea na kuzipokea, maana ni yeye tu Baba yetu, na anatujua na anajua wakati huu tunahitaji mvua kutoka kwake. Na pia wewe mtazamaji, zile kazi ambazo utakuwa unafanya kwa siku ya leo, Mungu na akulinde, Mungu na awe pamoja nawe. Tupatane tena hapo jioni saa 3:30 jioni, ni kwa sababu ya marudio ya hiki kipindi, ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa tena. Bye bye.